Ndugu washiriki, ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita ya hapa Tanzania imedhamiria kwa dhati kuendeleza na kutekeleza ajenda ya uchumi wa viwanda. Serikali imewekeza kwa nguvu katika miundombinu wezeshi ya barabara, reli pamoja na umeme wa uhakika kwa wananchi na nchi zetu mbili. Zaidi ya hayo, serikali imeendelea kuimarisha nidhamu katika utendaji kazi, kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma, kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuwa rafiki kwa wafanyabiashara badala ya kuwa adui wa wafanyabiashara. Nitoe wito kwenu nyote mliomo humu, watendaji wa serikali, haya yote yaliyojadiliwa kwenye mkutano huu tukayafanyie kazi kwa kutengeneza mazingira ya kirafiki na wafanyabiashara si tu wa Tanzania bali na wenzetu kutoka Uganda. Nataka niwahakikishieni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Uganda zimejidhatiti kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi zetu mbili unakuwa kwa kasi na hauwezi kukua bila kuzingatia sekta binafsi. Tumesema sana, wacha tujaribu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimsikia jana wakati anafungua, alirudia maneno kama hayo kwamba kama ni kusema tumesema sana, tujaribu basi kwa matendo. Haina maana yoyote baada ya mkutano kama huu matatizo tuliyokuwa tunayaona jana tuendelee kuyaona baina ya nchi zetu mbili. Mikutano hii itakuwa haina maana yoyote kama matatizo hayaondoki. Na mimi nataka nirudie hilo kwamba tujaribu matendo. Wishes are always wishes. Wishes which are not tied up with action, they remain wishes. They are synonymous to wishes. They can be illusion and daydreams. They won't give you any output. Na mimi I don't want to see that happening, and I wish Excellencies, ambassadors who are here, please, kwa sababu mko kote kote, you help us to make this doable. And because we are going to revenge, we are ready to receive the revenge from the other side. Serikali yetu vile vile tumeingia makubaliano mengi, kwa mfano kwenye sekta ya nishati ambayo mimi naisimamia. Tunayo makubaliano na serikali ya Uganda pamoja na bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania, crude oil EACOP, lakini tunazo MOU mbili ambazo tunataka kuziendeleza kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na Uganda. MOU ya kwanza ambayo tunayo, tunataka tujenge bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Uganda ili Waganda waweze kutumia gesi iliyoko Tanzania kwa ajili ya uchumi wao. Na hili tumeanza, tumefika mahali pazuri. Lakini imeonekana si faida sana kusafirisha mafuta yanayotoka kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda. Tumeamua tuingie MOU kati ya serikali zetu mbili ya kujenga bomba la mafuta safi kutoka Tanzania kwenda Uganda. Kwenye umeme vile vile tumeamua vile vile kwa pamoja kujenga interconnector between Uganda and Tanzania from Shinyanga Ibadakuli to Mbarara, Uganda, 610 kilometers away. This is a very big transmission line, 400 kV. It's going to be constructed to connect between Tanzania and Uganda. Ili tukiwa tuna matatizo ya umeme kwetu, our neighbors Uganda should service us. Uganda wakiwa na problem, we service them by using the same interconnector. So kama wakuu wa nchi zetu, heads of states between Tanzania and Uganda, they are thinking bigger like that. Who are we? Sisi tuangalie kwa picha kubwa hiyo hiyo, tusukume haya mambo yaende kwa pamoja kwa msukumo ule ule, kuliko wakija hapa wanazungumza, wakimaliza, wakija mkutano mwingine wanazungumza yale yale waliozungumza kipindi kilichopita. Na kwa kweli nataka nichukue nafasi hii nipongeze sana Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi zote mbili, Uganda na Tanzania, na mabalozi wetu Jenerali Simuli pamoja na Balozi Fred. Hawa wanafanya kazi kubwa.